Kwa majina mimi naitwa Rashid Jatani Kotote, personal aide ya governor ya Marsabit. Viongozi wengi wanatafuta wadhifa wa siasa, wengine MCA, wengine wajumbe, wengine governor kule upande wa Moyale. Kwa kweli ni mzuri mtu kujitosa kwa ulingo wa siasa, lakini watu wanafaa kuwa na heshima, watu wanafaa kuwa na mstari ya kuomba kwa wadhifa huo kwa njia inayopendeza na njia inayotakikana. Tumeona watu wengine kule Sololo wanafanya mkutano na mkutano yao hakuna mjadala wa maana, kazi yao ni kutusi viongozi. So mimi naomba watu wetu wasikuwe wanaingizwa kwa mambo ya kelele, mambo ya kutokuwa na utulivu, mambo ya kudharau watu, mambo ya kutusi viongozi wengine, haifai hata kidogo. Tujiepushe na mambo kama haya. Iko mtindo ngine upya siku hizi wameanza, mtindo wa kutumia wamama, mtindo wa kutumia vijana, mtindo wa kuambia wazee waongee ile vitu ambaye haitakikani na haifai kuongelewa. Kwa hivyo mimi nawasihi na nawaomba watu wetu msikuwe mnatumiwa kwenda kuongelea kuhusu kiongozi mwingine, na labda hata uelewi ni nini, na labda hata hujui ni nini unaambiwa uongee, ni ile tumepewa shilingi tu kidogo, unaambia enda ongea hivi hivi na hivi hivi na hivi, unaenda sema hapo, unatusi, unachukua na video inakuwa inatuma kila mahali. Haifai hata kidogo, kwa sababu mtu kama anapinga mtu anakuwa na sera, mtu akikuwa anapiga mtu kisiasa inakuwa iko agenda. Watu wasikuwe wanatumiwa vibaya, wengine wasikuwe wanatusi viongozi. Kama hata unasema kuhusu kiongozi, sema na heshima. Na wale viongozi ambao wanatumia hawa mama, tunaambia na tunawasihi, msikuwe mna expose wa mama wetu, msi expose vijana wetu na wazee wetu kwa matamishi ambaye haiambatani na mwenendo ya watu wetu kwa kawaida, na hata nyinyi mnajua. So hiyo ndio mimi nataka kuambia watu wetu ya Marsabit, especially Sololo sub county. Wale ambao wanatafuta viti, tuseme kama governor, kwa wengine wanatafuta viti na hata wajui mahali ya kutafuta, wanaona kama wakienda tu kwa mama nyata zao huko ndo mahali kura peke yake iko. Marsabit County ni kubwa, kule Ileret iko kura, ukienda kule Ngurnet iko kura, unaenda unazunguka kule Loyangalani iko kura, ukienda Dabel iko kura. Sasa kutafuta ugavana tunashangaa inakuwa namna gani unatafuta kura Sololo sub county peke yake? Lakini hivyo ndivyo labda wanaelewa, wacha waendelee kutafuta. Lakini tunawaambia watafute kwa njia ya amani, kwa njia ya utulivu, si kutusi viongozi wengine, wakuwe na agenda. Kama hawana agenda wasitusi wengine. Lakini hata hivyo ukiendelea kutusi watu, ujue itafika muda, itafika wakati we mwenyewe labda uko na vitu mingi ya kuambiwa ama kusemewa. Watu watakuongelea tu na itafika muda tu. So watu wasikue wanapiga kelele na wanafanya watu wetu wagongane. Na wale opponents, mimi in the year 2021 Januari tarehe mosi nilikuwa kule Uran, na iko mambo nilisema kuhusu mambo ya siasa. Iko watu projects wale walikuwa wanatumiwa na Ukur. Ya project wanaruka kutoka hapa wanaenda kwingine. Wakati huo walikuwa wanatumiwa na Ukur, at least walikuwa wanazunguka na walikuwa na campaign kidogo, wanapewa script wanafuata. Saa hii hata hiyo script hakuna kwa sababu wamechanganyikiwa. Mbeleni walikuwa wanatuambia wako kwa serikali, sisi gavana wetu hakuwa kwa serikali, wao wanajaribu kutupiga, wanasema gavana hayuko kwa serikali, wao wako kwa upinzani. Wakati gavana ameenda kwa President Uhuru Kenyatta na sasa wanafanya kazi pamoja kwa ukaribu sana, wameruka tena, wameenda pande ya upinzani. Sasa huko ndo wanajifanya wanarukaruka. Lakini naye mjue yule jamaa mwenye alikuwa anatumia kama project, saa hii hata yeye amekuwa project yake imeanguka hata kwao. Sasa kama ilianguka kwao, kwetu sasa ndio hata hataonekana. Gavana wetu sasa anafanya kazi, na ile kazi amefanya kwa mwaka hiyo 5 years, atakuwa anatoa scorecard yake. Amefanya hivi kwa mambo ya agriculture, amefanya hivi kwa mambo ya education, amefanya hivi kwa mambo ya water na health. Muna habari ya kwamba governor saa hii iko scholarship program education endelea, hata hii mwaka upo na mtaipata. Na governor over now 1,000 students wale ambao wanapata hiyo scheme wanaendelea kupata na wanasomeshwa, wale needy bright students wanasoma Kwa usaidizi wa gavana wetu. Kule hospitali mnajua ile kitu ilifanyika, mambo ya ambulance, mambo ya NHIF cards, mambo ya CT scan, mambo ya dialysis machine, kila mtu anajua na ako na habari venye hospitali yetu iko na hata cancer clinic. Vitu mingi imefanyika. Scorecard yetu tutatoa. Governor atasimama mbele yenu, atawaambia kila amefanya na kila anafaa kufanya, hii muda kidogo imebaki. Lakini saa hii watu wanaendelea huko, wanazunguka, wanapiga kelele, mtaendelea kupiga kelele. Siku ya Alhamisi governor atapitia kule Sololo, ataangalia, ata inspect project yake ya ile Sololo Level 4 Hospital ambayo iko sasa completion stage, na inshallah before kura hiyo hospitali itafunguliwa kwa mapenzi ya Mungu.